Kwanza naweza nikasema ni kama umecheza jinsi umecheza, kama ni vibaya, kama umepata ushindi ndio kinakuwa cha muhimu. Football tunacheza juu tupate ushindi. Cha kwanza tumepata ushindi. Kingine ndio sana ni mpira wenyewe tumetayarisha sana kwa jinsi tumekuwa tumeona KMC kwa CECAFA kwa mchezo wa kwanza jinsi wanacheza. Tunaweza sema kama si tumetumia juu Kigali tunaweza kwa tuko na possession. Lakini tu hapa tulijua kama watakuja wanataka kufunga, si tutumie zile space wataweza kwa waliacha nyuma yao. Na waza kama tumetumika sana kwa hicho kitu, na kama umetumika unapata ushindi kwa wenyewe utumika kwa hii wiki zote mbili. Naweza sema ni vizuri kwa wachezaji na kwa sisi. Kingine kitu sasa kama KMC ni timu inacheza na kwa kila mchezaji anacheza peke yake. Sisi tumecheza kama timu na ndicho kimetusaidia kupata huo ushindi. Nyingine ni mpira.
Unazungumzaje mechi inayokuja baada ya leo mnafuzu hapa, hatua inayofuata? Pengine mmejipangaje kuweza kupata matokeo mazuri tena?
No, hiyo kuna sema hiyo ni sio kama uko mwanamchezo, kama unajua mpira hakuna kubahatisha mpira. Hata ufunge goli unaifunga na kupiga hapa ni goli wanaitika. Mpira hivi ni tactical. Chena naongea sana, sie tumejaribu kusoma timu vizuri, tukaangalia cha tuweza kutumia mfumo gani tuweza tumia hapa kwao juu tupate ushindi. Sio kubahatisha, ni vitu tumefanya, mazoezi tumefanya. Jinsi ya kuadhibia kuanzia mbele tunafanya ma block kwa kwanza kukataza wa central defense wao. Mpira ukipita katikati tunaongeza tunafanya nyingine block ya pili. Sisi tukiipata ni pasi moja mbele. Sio kubahatisha ndugu yangu.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.